Inauma mno mkusanye pesa kwa watu maskini, mama lishe, wakina nani kule vijijini, wakulima, mnapata bilioni 269, halafu hizo fedha zote mnazichukulia mnawapelekea wawekezaji wa nchi zingine. Kwa hiyo mnakwenda kutengeneza ajira za watu wengine badala ya kutengeneza ajira za Watanzania. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni chombo la kukusanya hela kwa ajili ya nchi nyingine. Mimi sio mbaguzi, lakini hili linauma. Tumezungumza, tunaimba, sijui nitumie lugha gani. Labda niwaombe maaskofu wajaribu kuhubiri hili kwamba tunahitaji kutengeneza viwanda ili Watanzania wapate ajira. Labda niwaombe wahubiri na Watanzania wengine wanaojua kuhubiri vizuri, tuwaeleze Watanzania kwamba tunapoteza bilioni 500 kila mwaka kununulia madawa na vifaa mbalimbali kutoka nje, wakati fedha hizi zingebaki hapa. Lakini niiombe Wizara ya Afya, inawezekana saa nyingine kusubiri nako ni vigumu, watafuteni wafanyabiashara wazalendo katika nchi hii, mwambie tunakupa mtaji huu, ukishaanza kuuza mabomba na distilled water tutakukata zetu, anza kutengeneza. Inawezekana watajitolea Watanzania wengine, labda wanakosa mikopo, na mikopo ya mabenki yetu ni ya kuumiza tu. Sasa tutengeneze njia, tuwakusanye mapharmacist wetu waliosoma, tuwachukue madaktari wetu walioretire, watengeneze simple company, tuwape kazi hii. Kujaribu si kubaya.